Moja ya habari ambayo inachukua headline katika vyombo mbalimbali vya habari duniani ni kumuhusu Baltasar Engonga. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha wa Equatorial Guinea. Sasa leo nakusogezea video ikiwa inamuonesha alivyokamatwa. Baltasar amekamatwa kwa madai ya kurekodi video chafu zaidi ya 400 akiwa na wake za watu mashuhuri nchini humo. Kashfa hiyo iliibuka wakati wa uchunguzi tofauti kuhusu madai ya ulaghai dhidi ya mzee wa miaka 54 wakati mamlaka ilipofichua daftari la CD zilizokuwa na maandishi machafu wakati wa upekuzi nyumbani kwake na ofisini. Miongoni mwa watu waliohusishwa na rekodi hizo ni wenzi wa viongozi wa ngazi za juu, akiwemo mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi, wanafamilia wa karibu na ndugu za viongozi wakuu serikalini, akiwemo dada wa rais wa Guinea Teodoro Obiang Nguema na mwenzi wa mawaziri. Rekodi hizo ziliripotiwa kuwa za maafikiano, lakini zimevuja mtandaoni na kusababisha ghadhabu kubwa kwa umma. Hii ndiyo video ambayo inamuonesha akiwa anakamatwa.
Why should they do this? Because you are not a criminal. Huh? So ke humiliation, I don't know what.
E kae?
Video.